السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له، لا معين له ولا ند له، لا مثيل له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. هو الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله، بعث لشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad, katika mambo mazuri ambayo tunafaa kuambiana ni kukupeni bishara juu ya uzuri wa kikao hiki. Bishara ni habari njema. Ninakupeni bishara juu ya kikao chetu hiki kwamba ni min ajalli wa ajmali aljalasati walmajalis, katika majalis yaliyo bora, ahabu almajalisi ila Allah, bali ni katika vikao vipendezavyo mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum, hawakai watu katika nyumba ya Allah wakawa wanaambizana mambo yatokamanayo na kitabu cha Allah au hadithi za Bwana Mtume Muhammad, katika dhikri na tasbihi na tahlil na tahmid, katika khairi zozote wanazoambizana watu katika vikao hivyo, illa hafathumur rahma wa nazalat alaihimul malaika. Vikao kama hivyo huwa vinagubikwa na kufunikwa na mbawa za malaika na kushushwa rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, zikaenea kwa waliokaa katika kikao hicho. Lakini vile vile uzuri wa vikao kama hivi, yule aliyepita kwa bahati mbaya tu akaona kikao cha watu kama hivi kimenoga na yeye akaingia, hakuwa na nia kama tulivyotangazia kwamba kuna darsa na wengine wakajua, yeye alipita njia tu akakaa kidogo. Basi kikao hiki malaika wanapopeleka report kwa Allah, akawaambia Allah kuambia malaika zake, hao watu wangu mmewaona wanafanya nini katika hicho kikao? Sema wanakuomba pepo, na lengine sema wanakuomba uwaepushe na moto. Allah husema shuhudieni, pepo nimewapa, alafu shuhudieni pia moto nimewaepusha nao.
Malaika hutaka kucomment kidogo kuhusu habari ya msamaha mkubwa aloutoa Mwenyezi Mungu kwa watu wa kikao kama hichi, kwa yule mtu alopita njia. Akaambia, lakini ilikuwepo mmoja, yeye alikuwa anapita pita tu, na yeye akaona, na yeye akajoin katika kila kikao. Allah huwa anawajibu malaika wa kuambia, hum qaumun la yashqa jalisuhum, watu hao anayekaa pamoja nao anakuwa kama wao, na yeye hawi mwovu, na huyo pia msamaha na kile walichokiomba wenzake naye amepata vile vile. Hivi ni katika ajali aljulus au ajali almajalis, ajali almajalisi wa ajmaliha, hususan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunakuomba Mwenyezi Mungu takabbal saumu zetu na amali zetu nyingi tunazozifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Zamani niliwahi kusoma mmoja katika maneno niliyoyapenda mno na yaliyonifundisha sana, na mimi napenda niyaseme mbele yenu ili nanyi mjifunze kama nilivyojifunza mimi kutoka katika zama za miaka mingi iliyopita. Zama hizo bado tulikuwa wanafunzi wa primary school katika madaris. Tuliwahi kusomeshwa na walimu wetu baadhi ya maneno ambayo niliyafanyia kazi na bado naendelea kuyafanyia kazi, na kama rafiki yangu, ndugu yangu, Muislamu mwenzangu, na mimi kheri hii napendelea isibakie kwangu, ifike kwako, nawe ufanyie kazi maneno hayo. Maneno yenyewe ni maneno yasemayo, ij'al li rabbika kulla izzika yastaqiru wa yathbutu fa idha i'tazazta biman yamutu fa inna izzaka mayitu. Ij'al li rabbika, narudia tena, ij'al li rabbika kulla izzika yastaqiru wa yathbutu fa idha i'tazazta biman yamutu fa inna izzaka mayitu. Walimu wangu kama wananisikia, kama nimekosea watanirekebisha, kwa sababu ni maneno qadimu ahdin bizaman, maneno ya zamani, na watoto tulikuwa tukihifadhi vitu, tulikuwa tunahifadhi makosa, tunakuja mpaka tukiwa wakubwa ndo tunarekebisha. Bila shaka maneno haya naweza mtu akayafanyia dira ya maisha yake, akayafanyia ndio system ya life yake. Nini maana ya maneno haya? Ij'al li rabbika kulla izzik au ij'al li rabbika kulla izzin yastaqiru wa yathbut. Anasema huyu mwenye kusema, bila shaka ni katika watu wema na aliona mbali, amemshiba Mwenyezi Mungu katika kumfahamu. Anasema katika jambo la ushindi na utukufu, hakikisha wewe kiumbe, ushindi, utukufu, uwezo, nguvu wa mashabaha dhalik, hakikisha hili unalijalia kwamba halitoki kwa mtu yoyote mwingine asiyekuwa Allah. Ij'al li rabbika kulla izzin, ushindi, utukufu, riziki, kila kitu kikubwa ambacho unahisi kwamba kufanikiwa kwake mwanadamu ni kukipata hicho kitu, usikitegemeze kwa binadamu. Usiseme maadamu fulani yupo, mimi nimeshinda. Maadamu fulani niko naye, mimi nimeshakuwa sina wasiwasi. Maadamu fulani yupo, mimi barabara yangu yote iko clear. Maadamu fulani tuko pamoja naye, mimi sina wasiwasi. Tandika ulale, kama vijana wanavyosema. Usifungamanishe na ushindi wako na mtu, wala usifungamanishe na utukufu wowote wako, izzatu nafs, na mtu, wala usifungamanishe na riziki yako na mtu, wala kitu chochote kingine, sio riziki tu, kwa sababu mtu kama wewe Na yeye pia kumbe anamtegemea nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ya maneno ya ij'al li rabbika kulla izzin yastaqiru wa yathbutu. Ukijalia au kufungamanisha izza, kushinda, utukufu wa Allah, ndiye mwenye kutoa, ndio mwenye kuruzuku, ndio mwenye kusababisha ushindi, ndio mwenye kufanyaje, yote haya ukiyanasibisha kwake, yastaqiru wa yathbut, ushindi wako, nguvu zako, riziki yako, uwezo wako, yastaqiru, utatulizana pahala ndipo, wayathbutu, na utakuwa na nguvu. Akamaliza maneno yake haya anasema, fa idha i'tazazta biman yamutu, ukitafuta ushindi kwa anayekufa, ukatafuta uwezo kwa anayekufa, ukatafuta riziki kwa anayekufa, ukatafuta aina ya kila mafanikio kwa mfu au maiti mtarajiwa, fa inna izzaka mayitun, hata huo ushindi wako pia nao kumbe ni maiti, hata ule uwezo wako kumbe nao pia ni maiti, hata nguvu zako pia ni maiti. Yani ukitafuta nguvu kwa binadamu, nguvu zako tayari zishakuwa maiti. Ukitafuta ushindi kwa mwanadamu, ushindi wako ni maiti, maana yake ni part time. Kama alivyokufa yule ulomtarajia kukuruzuku, kukuneemesha, kukushindisha, kukutukuza, kama ulivyomtarajia yule akafa, ushindi wako utakuwa umekufa, nguvu zako zitakuwa zimekufa, riziki yako nayo itakuwa imekufa, na mambo yako yatakuwa yamekufa. Ayajue suala muhimu, fa kullu ma khatara bibalik. Ulama wa aqida wanatuambia kila kinachopita katika akili yako au moyo wako kumuhusu Mwenyezi Mungu. Najua sasa hivi hapa tulipo tumekaa tunamzungumzia Mungu, zinakuja fikra, na mara nyingine utakuta katika Qur'ani kuna baadhi ya vitu Mwenyezi Mungu kavisema kwamba yeye anavyo, ukivichunguza vile vitu na mwanadamu pia anavyo. Mfano, nimeumba mbingu kwa mikono yangu. Ah, kumbe anayo mikono, inaweza ikapita. Wayabqa wajhu rabbik, kataja uso, ala, kumbe anao uso. Au wajaa rabbuk, akaja Mola wako, ala, kumbe naye anakuja. So, vitu kama hivi humpelekea mtu akawa anajenga picha. Kama kataja mikono, alafu unautizama mkono wako wewe, alafu unaufikiria na wake. Kama kataja uso, unaufikiria uso wako wewe, alafu unamfikiria na yeye. Kataja kwenda, unajifikiria wewe unavyokwenda, unamfikiria na yeye. Hapa ni katika bahari kubwa yenye kina kirefu, na kama hujui kuogelea utazama. Ndio maana anakukatizia tu, anakwambia laisa kamithlihi shay'un wa kullu ma khatara bibalik fallahu khilafu dhalik. Kila lipitalo katika akili yako na moyo wako kumuhusu Mungu, Mungu yuko kinyume na hivyo unavyofikiria. Hata hivyo kufikiria hiyo mikono, uso, sijui kuja, sijui kwenda, sijui vipi, Allah hayupo hivyo. Hii kakuletea wewe akueleze tu, ni picha takribia ya kukukurubishia wewe kufahamu, lakini usijenge hoja kwamba anafanana na kama uso wa fulani au mkono wa fulani au mwili wa fulani au bali hata usishabihishe. Yule aliyesema hata ukisema inna quluba bani adama baina isbi'aini min asabi'i arrahman yuqallibuha kaifa yasha. Katika hii hadithi kumetajwa vidole kwamba nyoyo za wanadamu zote ziko katika vidole viwili, baina ya vidole vyake Allah anazizungusha anavyotaka. Utafikiria vidole, bali akisema mwenye kutoa vidole vyake akaonesha mfano, basi vile vidole vitakaribia kukatwa, kwa sababu anamfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanadamu na sifa za makhluki. Yani kwa ufupi, Allah hana sifa za wanadamu, hana sifa hiyo. Mwenyezi Mungu maumbile yake kama ameyataja mwanadamu hayafanani, yani sisi maumbile yetu ni maumbile aliyoyaumba yeye, sio aliyeumbwa, yeye ni muumba. Alikuwa wapi? Kana Allah, alikuwepo.
Na hakukuwa na kitu chochote pamoja na Allah. Ndio baadaye akaanza kuumba sasa vitu vingine vikapatikana patikana. Ana sifa ya wajibul wujudi lidhatihi, yupo tena uwepo wake hayyun la yamut, yuko hai na hafi, hatokufa. Sisi tunakufa. Sasa lile suala la kumtegemea Mwenyezi Mungu asema watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemee yule ambaye yuko hai hafi. Unajua, unapomtegemea ambaye unajua yuko hai na hakuna wakati atadhoofika, hakuna wakati ataondoka, utakuwa umepata nguzo madhubuti. Nabii Ibrahim alipowaonyesha watu mifano, wanaabudu nyota na yeye kaingia kudini, asema la, huyu ndo Mola wetu eh. Jioni nyota zimetoweka, asema jamani, twendeni tukaabudu. Mungu hayupo. Sasa Mungu kama hayupo, sisi waja wake tukipata shida twende kwa nani? Huyu hawezi kuwa Mungu. Siku ya pili likachomoza mwezi, akaambiza jamani, huyu ni mkubwa kuliko yule, kwa hiyo tumwabuduni huyu. Wanaabudu mwezi, lakini baadaye mwezi nao ukaondoka ukapotea. Sasa njoni tuabudu, mwezi haupo. Sasa kama Mungu anaondoka tutakwenda wapi? Siku ya tatu likatokezea jua, jua pia ikifika magharibi likazama. Ibrahim akamwambia, sikilizeni, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard, mimi naelekeza uso wangu kwa yule aliyeumba mbingu na ardhi. Hivi viumbe hivi haviwezi kuwa Mungu. Mwenyezi Mungu ni yule mmoja ambaye hafi, hataondoka katika hii dunia, tumtegemee yeye peke yake. Watawakkal ala alhayyi alladhi la yamut. Ndugu zangu, maneno niliyoyatanguliza, ij'al lirabbika kulla izzika yastaqiru wa yathbutu fa idha i'tazazta biman yamutu fa inna izzaka mayitu. Ushindi wako, utukufu wako, nguvu zako utegemeze kwa yule ambaye hafi, ambaye ni Mwenyezi Mungu. Natambua kwamba yupo hivi sasa duniani ambaye ni kiumbe unamtegemea wewe. Fahamu kwamba siku akifa nguvu yako imepotea. Yupo mtu ambaye unaona yeye ndo mwenye kukusababishia kushinda. Tambua kwamba yeye mwenyewe hawezi kujithibitishia ushindi 100%. Kwa hiyo ushindi wako ni maiti kama alivyokuwa maiti yule. Katika masala yenye kutusumbua sana sisi ni masala ya riziki. Kumbe katika dini, katika masala ambayo tulipaswa tutulizane sana nayo ni masala ya riziki. Miongoni mwa masala tata kwetu ambayo yana shida ni namna ya mtu kupata riziki yake, au ni suala zima la kupata riziki. Lakini suala ambalo liko wazi namna lilivyodhaminiwa ni suala la riziki. Sikiliza hizi ibara za aya za Qur'an. Allahu khalaqakum thumma razaqakum, yani Allahu huwa alladhi khalaqakum, Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumbeni, anatuambia sisi wanadamu. Thumma razaqakum, kisha akakuruzukuni. Thumma yumitukum, kisha atakufisheni. Thumma yuhyikum, kisha atakuhuisheni, mtarudi kuwa hai. Kuna fi'il madhi mbili na mudhari au mustakbal mbili. Khalaqa, razaqa, yumitu, yuhyi. Masala ya kuumbwa na masala ya riziki ni masala ambayo yameshapita. Masala ya kupewa, ya kuchukuliwa roho na masala ya kufufuliwa kwetu sisi bado yanakuja. Kwa hiyo mbili zimepita, na kupita kwake ni riziki na kuumbwa. Ina maana sote tuliokuwa hapa katika hii dunia Kama vile ambavyo tumeshaumbwa na kuruzukiwa pia tumesharuzukiwa. Kwa hiyo mas'alatu rizqi ni mas'alatun mahsumatun maqsumatun makhtumatun. Kwanza yameshapigwa muhuri, pili yameshamalizwa, tatu yameshakatwa. Kwa hiyo inakwenda tu katika ile reli yake kwamba yanateleza tu ili yakufikie wewe mwanadamu. Sasa vipi masala ambayo tayari yameshatungwa, yameshawekwa, yameshafungwa yawe yanamtia mtu wasiwasi mpaka anafikia pahali anamuua mwenzake kwa sababu ya riziki? Masala ambayo tayari yameshadhaminiwa, na mwenye kudhamini ni yule ambaye hakuna kisichowezekana kwake, kila kitu kinawezekana. Wasiwasi wako wewe nini? Walimu wetu wa madrasa zamani walikuwa wana visa vingi wakitutolea, na hivi visa vina ibra na ni madhkura katika kutubu ahli alilm. Tumeambiwa katika matajiri duniani walikuwa wane: Sayyidina Suleiman na bwana mmoja akiitwa Dhul Qarnain na mwingine akiitwa Qarun, katika makafiri wakubwa waliokuwa na mali nyingi sana. Hawa ni katika matajiri wakubwa, na Namrud. Wote hawa ni matajiri wakubwa, wako Waislamu na wako makafiri, kwa sababu riziki haitizami wala haibagui. Wanasema Nabii Suleiman, kwa namna Mwenyezi Mungu alivyomjalia kuwa na mali na ufalme mkubwa, alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, angalau nipe mwezi mmoja ni wape mimi riziki viumbe vyako. Allah akamwambia Suleiman, huwezi. Akamwambia, ya Rabbi, kama mwezi siwezi, basi angalau nipe at least wiki moja niwe nawapa mimi. Akamwambia huwezi. Akamwambia basi kama siwezi siku zote, nipe siku moja tu angalau nitayarishe vyakula, watu waje wachukue riziki zao kwa Suleiman. Umenipa uwezo, alhamdulillah. Allah akamwambia huwezi. Nakuomba ya Rabbi, basi haya kawalishe. Sasa utaanza na viumbe vyangu wapi? Wa hapa katika nchi kavu au wa kule baharini? Maana wote wake hao, na wote hawa riziki zao ni kwa nani? Aya ya Qur'an inasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Tunasema maneno haya katika sura Hud. Yani hakuna kiumbe chochote, dabba ma yadubu ala wajhi al-ard, hakuna kitu chochote kinachotembea, hata ule mdudu. Ndio maana ya dabba. Dabba ni kiumbe chochote, anaweza kuwa mwanadamu, mnyama, na wale wadudu wadogo wadogo wale pia tunaowaona, sema illa ala Allahi rizquha, isipokuwa wale wote Mwenyezi Mungu amedhamini riziki zao zinatoka kwake. Sasa wako wengi viumbe wangu Suleiman, unataka kuwalisha? Sasa utaanza na wepi? Anasema nitaanza na wabaharini. Anasema ataanza na akina papa na nyangumi na nani. Akapika majungu, na kweli alikuwa na majungu makubwa makubwa, kuduru rasiyat. Na watumishi wake Suleiman ni majini, anawatumisha anavyotaka, na upepo anautuma. Kukapikwa vyakula vingi sana, akaamrisha na upepo ufanye kazi kama vile zinavyofanya kazi freezer na fridge, zisije vyakula vikaharibika, mazingira yale yasiharibu. Vyakula vikapikwa vikapikwa vikapikwa, akachukua vyakula kapeleka baharini. Sasa kuanza kuwalisha viumbe wa Mungu. Anasema lilikuja samaki, sasa wanakuja mmoja mmoja, mje. Lilikuja samaki, sema jicho lake kama jabali, jicho hilo bado sio mdomo huo, ni jicho. Suleiman akatupa chakula, kile chakula chote cha watu wa baharini chote alikula yule samaki mmoja.
Alafu akaenda huko akawa anarudi, anasema naye ataimni, nipe nipe, bado sijashiba. Akamwambia wewe umekula chakula cha wote nilowaletea hapa. Akamwambia ala, hicho ulichonipa mimi Mungu ananipa kama hicho mara tatu yake, wewe umekuja ndo kama ndo cha watu wote. Anasema Sulaimani alikwenda zake pembeni akasujudu, akasema ya Rabbi, nimeshindwa. Japo hii hadithi utaiona ya Sadiki ukipenda, lakini katika kuna mazingatio makubwa, kuna mazingatio makubwa. Hakuna anayewaweza waja wa Mungu kuwaruzuku, kuwapa. Huwa alhayyu alladhi la yamut, yuko hai hafi. Sasa wewe kumbe mategemezo yako, mimi bwana, unajua sahibi yangu bwana ni fulani, unajua fulani multi billionaire. Unasema mimi nina shida gani? Mimi nikinyanyua simu tu nikiambia nataka milioni 20 sasa hivi analeta. Yule akija akifa, wewe utalia, utafikiri zile pesa zako yeye, lakini ilikuwa lazima afe yule. Na mtu mwenye kukufanyia ihsani ni mtu mkubwa. Wanasema Laith ibn Saadi alikuwa anafanya biashara ya asali. Alipokuwa anatia nanga meli yake katika bahari na kushusha mitungi ya asali, kilikuja kizee kimoja kinataka asali, kikaomba kichupa chake kidogo, mwenyewe kaja nacho, nitilieni humu. Yule Laith akamwambia, ondoka zako mama, ondoka ondoka. Jamani, asali pia mnaninyima. Kumbe alimuondoa pale, anataka kumpa surprise. Akamwambia mfanyikazi wake, mfuate mfuate mama, ujue nyumbani kwake. Kamfuata nyumbani kwake, akauona mlango wake, akasema umeshajua? Akachukua mtungi mmoja wa asali mpelekee. Akapelekewa mtungi wa asali. Yule mama akashtuka, akamfuata, akamwambia, nilikuwa mbele yako na kuomba kidogo, umeninyima, umenifuata huku na mtungi mzima, nini siri yake? Asema kwa sababu wewe umeomba kwa kadri ya uwezo wako na sisi tumetoa kwa kadri ya uwezo wetu. Halafu yule bibi akasema, hi amithluka yamut, hivi kweli mtu kama wewe itakuja siku na wewe utakufa pia? Yaani mtu wenye kuwajali watu kama hivi itafika wakati na wao watakuwa hawapo. Niaminini ndugu zangu nikiwaambia kwamba kuna baadhi ya watu wakifa, wakiondoka katika hii dunia, familia zaidi ya 100, 300 zote zinatikisika kutokamana nini? Labda ana kampuni yake, amewaajiri watu, au yeye mwenyewe ana mkono mrefu wa kuwafikia watu, lakini kuna mwisho, kuna mwisho. Hawa wote uwezo wao ni mahduda, uwezo wao ni mdogo, riziki zao zimekadiriwa nao pia. Mwenyewe ambaye anaruzuku bila kuchoka ni Allah peke yake, na ndio maana akasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yutimun inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Mimi nimekuumbeni mniabudu. Kana kwamba litakuja suala sasa, sawa, tutakuabudu alafu kula tutapata wapi? Allah anasema mimi ni juu yangu kukupeni riziki. Ameshatakafal Allah subhanahu wa ta'ala, Razzaq kwa mubalagha, ndo Hatimul Asam, mmoja katika wema waliotangulia, amekaa na rafiki zake akasema, jamani, kesho kutwa haji, qalbi yashtaqu ila ru'yati al-Kaaba, natamani na mimi nifike mbele ya nyumba ya Allah ya al-Kaaba, natamani niende katika msikiti wa Bwana Mtume nikamzuru, natamani nifike katika buqa ya haram, natamani natamani natamani, kama tunavyotamani wengi kufika kule, lakini uwezo sina ndugu zangu, anawaambia wenzake. Akarudi nyumbani usiku, Hatim akakaa kikao na watu wake, mke wake anasema alikuwa na binti zake 9, kulikuwa na kibinti kimoja kidogo kina miaka 7, anakipenda sana kitoto chake kidogo. Akamwambia familia yangu, wallahi nimetamani sana kwenda Maka, nimetamani sana kwenda haji, na nyinyi mnajua hija hiyo hapo mbele. Mtoto wake yule mdogo akamuuliza, ya abata halima la tahuj, kama umetamani kwenda Maka kwa nini usiende, nenda zako hija. Anasema kweli, lakini nafaka cha kuwaachia, Na mimi mwenyewe uwezo, lakini mkutamani natamani kama wanavyotamani maskini wengi tu. Kuna watu ukiwa unatamani nini bwana, mimi natamani niende Maka. Siku nyingine mtu kapata mapato yake yote ya mafao ya kazi yake, nakwambia Maka tu, hata nyumba hana, aende Maka. Sasa nenda Maka baba, yule mtu anamwambia nenda Maka, anamwambia la, uwezo sina. Anambia wewe usijali kuhusu uwezo. Sasa nyinyi nitawaachia ni nani? Anasema tuachie. Nikuulize baba, hal anta akilu rizq am anta razzaq? Anamwambia baba, kwani wewe unaitwa nani? Arrazzaq au unaitwa akilu riziki? Wewe unakula riziki au unatoa wewe riziki? Baba akasema ana akilu riziki, mimi ni kazi yangu kula, sitoi mimi. Basi anamwambia haya, kama unajua hivyo, fadhhab ila Makka, nenda zako Makka kahiji, dana maa arrazzaq, tuachie sisi tuwe pamoja na huyo mwenye kuruzuku. Baba akajipiga piga, alikuwa na dinar fulani kama 4 5 za siku 5 4 hivi, akawaachia. Akamwambia basi hiki mtajisaidia, wacheni mimi niondoke. Akaondoka, chakula cha siku 4 kikamalizika. Njaa ikaanza kuwakwangura watu wa nyumbani, na njaa ni mwanamme, njaa haina madhehebu wala njaa haina maskhara. Na ndio maana unakuta watu wengine hupigana kwa sababu ya njaa, wengine hukosana kwa sababu ya chakula, wengine. Kuna bwana mmoja juzi alitoa story pale, anasema kama hajakualika mpaka ule mkono anauramba, maanake usiondoke na chochote kama umeshakwisha kutia mkono sahanini, kwa sababu ya chakula. Riziki, chakula kimefanya sarufu yako yote ya kwenda na ya kurudi hija juu yangu mimi. Kule nyumbani habari yake ndo kama mmeiona ya mifuko ile ya, na huku yeye anakokwenda tayari kuna mmoja katika milionea anasema safari yako ya kwenda na ya kurudi nafaka zake ni juu yangu mimi. Hana habari kilichotokea kule nyumbani. Anasema ya Rab, hapa umenionyesha jambo kwangu mimi, nasubiri kusikia na huko nyumbani nilikoacha. Akaenda zake Maka mpaka akarudi nyumbani. Pale mambo yakabadilika, wakawa watu wenye wasaa mkubwa katika riziki. Yote hii ni kwa dua ya yule mtoto na kumtegemea Mwenyezi Mungu kiukweli. Ndio Mtume akatuambia katika hadithi, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, ingelikuwa nyinyi mnamtegemea Mwenyezi Mungu kiukweli kama vile ipasavyo kutegemewa, angekuruzukuni Mwenyezi Mungu kama anavyowaruzuku ndege. Taghdu himasan wa taruhu bitanan, ndege hutoka mbavu zimeshikana kwa njaa, wakarudi matumbo yamevimba kwa kushiba. Je, anayo master yoyote degree ndege? Amesomea uinjinia pahala gani ndege? Amefika form 4 au A level ndege? Amefikia katika daraja yoyote ya masomo ndege? Ana shahada au stashahada au ana nini ndege? Lakini mbona anapata riziki? Ndio mwenye kusema akasema, lau kanat al-arzaqu ala al-hija, lau kanat al-arzaqu tajri ala al-hija, ingelikuwa riziki zinatoka kutokamana na akili ya mtu na uhodari wake kiumbe. Anasema halakna idhan min jahlihinna albahaimu, basi wanyama wangekufa njaa kwa ujinga wao. Mbuzi yule na wenzake, kondoo na dada zake, kuku na ukhti zake, hawa wangekufa njaa kama riziki ni kwa hii. Bwana, nimetumia akili mimi, msinione hivi. Kama riziki yanakwenda kiakili akili, halakna idhan min jahlihinna albahaimu, hawa wanyama wangekufilia mbali kwa ujinga wao, hawana akili hawa eti. Lakini wanapataje riziki? Na utamwona amenenepa, anakula vizuri. Inna Allaha huwa arrazzaq. Sasa mbona sisi tuna wasiwasi mpaka tunadhulumu? Mtume anasema katika hadithi, Jibrili alikuja akanieleza haya, inna nafsa lan tamuta hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha, Hakuna nafsi ya mtu yoyote itaondoka katika hii dunia kwa kufa mpaka kila mtu akamilishe riziki yake aliyopangiwa na Mwenyezi Mungu, alafu akamilishe muda wake wa kuishi katika hii dunia. Kwa hiyo ukiona wewe unaondoka hapa, tambua kwamba umekwisha kukamilisha ulichoandikiwa, riziki au wakati. Watu wengi wanaona mtu kama anakaribia kufa, wanasema leo ya 9 hakuingii kitu kwenye mdomo wake, kafunga meno hivi. Wanasema sio kafunga meno, ameshamaliza ile riziki. Hata tone moja la maji haliwezi kuingia kwa sababu riziki yake, laqad istakmalat an-nafsu rizqaha, riziki amekamilisha mwenzenu. Na ile pumzi sasa zinahesabiwa nazo, zikifika kikomo chake amekamilisha. Sasa mimi na wewe tuna riziki zetu. La ta'jalanna fa inna ar-rizqa laysa min ajalin, ar-rizqu fi al-lawhi maktubun ma'a al-ajali. Anasema usibabaike wala usiwe na pupa wala usiwe na haraka, riziki imeandikwa na iko katika lawhul mahfuz kwamba fulani ibn fulani atakula magunia 75 ya unga mpaka kufa kwake. Yale hayazidi kwa ujanja wako wala hayapungui. Atakula sukari vijiko 277. Kama ndio hivyo ndio hivyo hivyo tu, riziki inakwenda vile alivyoandika Allah subhanahu wa ta'ala. Unasema lau sabara al-insanu lakana ar-rizqu yatlubuhu walakin khuliqa al-insanu min ajali. Lau angekaa akavumilia akasubiri mwanadamu, ile riziki ingekwenda kumtafuta yeye kama vile mauti yanavyomtafuta. Lakini mwanadamu ameumbwa kwa haraka haraka. Ndio maana katika hadithi Mtume anasema ittaqullah wa ajmilu fi talab, muogopeni Mwenyezi Mungu na fanyeni uzuri katika utafutaji. Kufanya uzuri katika kutafuta ni kutafuta kwako kwa halali. Vijana, usikae kichochoroni ukampiga mtu mtama, ukamkaba mtu, ukamchomolea mtu, ukaja nyumbani kwa mtu na mapanga, ukamwibia mtu, ukasema ndio unatafuta riziki. Mtume anasema ajmilu fi talab, fanyeni uzuri katika kutafuta riziki. Naam, riziki imepangwa ya kila mmoja, lakini Mwenyezi Mungu anatutaka tuchukue zile sababu, al-akhdhu bil asbab. Katika masala yoyote ndugu zangu, tunatakiwa tuchukue sababu. Kuna kitu kinaitwa atawakkul na kuna kingine kinaitwa atawakul. Mu'min yatawakkal, lakini munafiq yatawakal. Sayyidina Umar ikiwa na watu msikitini wanafanya dhikri tu, hawataki kusali, hawataki kufanya riziki, akiwatoa akiwaambia nendeni mkatafute riziki. Akiwaona nauliza man antum, nini ni akina nani? Sema nahnu almutawakkilun, sisi ni wale tunaomtegemea Allah. Mnamtegemeaje? Kwamba kazi yenu mmekaa tu? Hapana, sisi Waislamu kweli tumeambiwa tumtegemee Mwenyezi Mungu, lakini ma'al akhdhi bil asbab, kumtegemea pamoja na kuchukua sababu. Tokeni, inna samaa la tumtiru dhahaban, mbingu haileti mvua ya dhahabu. Nendeni mkafanye kazi mpate nini? Riski. Kwa hiyo wewe umechukua sababu zote za kupata riziki, unatafuta kazi, unaenda shamba, unakwenda kiwandani, unafanya biashara, ndio hiyo kuchukua sababu. Kama huu wakati huu wa maradhi haya ambao madaktari wetu wanatuambia tuchukue sababu, tusipeane mikono, tusipeane mikono ni moja katika sababu. Usiseme ah, bwana we, kama nimeandikiwa kufa na COVID nitakufa tu. Hapana. Sayyidina Umar alitupa mfano mzuri katika hili. Alipokuwa anakwenda Syria, akapewa habari kwamba kuna maradhi ya tauni yameingia, watu wanakufa na yanaambukiza. Kwa hiyo Amiri al-Mu'minin, usije huku, usije, utakufa. Kuna mtu ana imani kuliko imani za masahaba ambao Allah sema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, kama wataamini kama mlivyoamini wao nyie. Imani ya masahaba ilikuwa inapigiwa mifano, kama watu wataamini kama walivyoamini hawa, basi wameongoka. Kuna mtu ana imani zaidi ya hao? Lakini Umar aliposikia habari zile akasema, ala, Watu wanakufa huko kwa tauni. Akageuza njia, hakwenda tena. Mmoja akamwambia, Amiri al-Mu'minin, unakimbia kudra ya Allah, unakimbia qadari ya Allah. Kama Allah ameandika tufe tutakufa, tutwende tu. Umar akamwambia ndiyo, afirru min qadari llahi ila qadari llah, hata huku kukimbia nako pia ni qadari ya Allah. Amechukua sababu na ikimbia qadari ya Allah kwa kutumia qadari nyingine ya Allah, yani nayakimbia maradhi ambayo amekadiria Mwenyezi Mungu yawepo, na yakimbia yasinipate kwa kadari ya Mwenyezi Mungu kunikadiria na kunipa akili ya kujua kuna maradhi kule, nipenye niende sehemu nyingine. Zote ni qadari, zote ni qadari. Ndio maana wale wabaramaki wanaosema, wanaokuja wakafanya kitu alafu wakamwambia Mungu ameshapenda nifanye, kama Mungu asingependa hicho kitu nisingefanya mimi. Wapo watu aina hiyo. Basi mmoja alimpiga kofi, unanipiga? Ambaye Mungu kishapenda nikupige. Sasa tena unataka nini? Manake unaingilia kadari ya Mwenyezi Mungu. Kadari haziendi hivyo unavyofikiria wewe. Chukua sababu. Mwenyezi Mungu ametuambia wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijipeleke wenyewe katika maangamivu kwa mikono yenu. Khudhu hidrakum, chukueni tahadhari. Zote hizi ni aya za Qur'an. La yuridanna mumarridan ala musih, Mtume anasema aliyekuwa mgonjwa asiwekwe pamoja na aliyekuwa mzima. Zote hizi ni hadithi za Bwana Mtume. Firra min almajdhumi firarak min alasad, mkimbie mwenye maradhi ya kuambukiza kama unavyomkimbia simba. Bado tu hazija kutosha hizi. Utakuta ukiwaambia wenzako, bwana jamani, tusipiane mikono, nasema wewe kumbe huna imani wewe, kumbe hujui wewe kudra ya Allah, kumbe hujamtegemea. Hapana, wewe ndo hujui maana ya kumtegemea Allah. Unamtegemea Allah pamoja na kuchukua sababu. Kwa hiyo hata swala la riziki usiseme kumbe riziki yangu ipo, we ukawa una laugh 24/7, huendi kazini, nimesikia kwenye darsa yangu riziki yangu nitakula tu. Hapana, sio hiyo. Amka tena mapema, uwahi kazini. Ajmilu fi talab, tafuteni kwa uzuri. Usiende ukapiga watu uongo, ukaiba, ukadhulumu, ukanyang'anya. Ajmilu fi talab, fanyeni vizuri. Fa inna an-nafsa lan tamuta hatta tastawfa au tastakmilu rizqaha wa ajalaha. Mtume anasema Jibrili ameniambia hakuna mtu atakufa kabla hajakamilisha riziki yake, kabla hajakamilisha ajali yake. Kwa hiyo ndugu yangu, kama una mtu unamtegemea sana katika hii dunia, kama kuna mtu umeona kwamba ushindi wako wote unatokana na yeye, utukufu wako wote unatokana na yeye, fahamu kwamba hesabu zako hizo bado hazijawa sawa, kwa sababu utukufu wako utakuwa ni maiti mtarajiwa, nguvu zako utakuwa maiti mtarajiwa, uwezo wako utakuwa maiti mtarajiwa, kwa sababu ij'al li rabbika kulla izzika yastaqiru wa yathbutu fa idha tazazta biman yamutu fa inna izzaka mayitu. Tafuta pahala pa kutegemea kweli, na ni wapi hapo? Ni kwa Allah tu peke yake, hakuna pahala pengine. Basi rudi ukitambua kwamba akina Suleiman ibn Daud hawakuweza kumruzuku hata mmoja katika viumbe wa baharini akashiba. Maanake yule mmoja tu hakushiba, anaambia mimi Mungu ananipa kama hivi mara tatu, wewe umeniletea mlo mmoja tu, tena eti mwenyewe umejileta unasema viumbe wote wa baharini watakula hivi, mimi mmoja unitoshi. Wanasema bali alikuja mwingine akammeza yule alokula chakula chote kile, ikawa chakula chake. Katika utendakazi wake Allah kuna tisha. Ukisikia Allahu Akbar ni akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa, mkubwa sana, mkubwa kweli kweli. Fikiria wewe, huwezi ukadili na watu hata mmoja kwa ukamilifu.
Mimi nikigeuka huku kuwatizama hawa hawa wa huku sijui kunatokea nini, nikigeuka huku kuwatizama hawa wa huku sijui kunatokea nini. Lakini Allah kila mmoja katika sisi hashughulishi kwamba mimi nilikuwa nashughulika na kuitikia dua ya Othman Maalim, wale wengine sijawasikia vizuri. Kila mmoja anampata Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja. Ndio maana kuna bwana mmoja alikuwa hajaifahamu, kenda kamwona mtu anasema bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka, akamwambia wewe umesali vipi? Umekosea. Kwa nini? Anasema kwa sababu hujampa Mungu nafasi ya kukujibu. Kwa sababu Mtume anasema bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin athna alayya abdi hamidani abdi saalani abdi hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma saal. Katika hadithi ya Mtume akisema mja hivi, sema amenisifu mja wangu, akiniomba. Sasa wewe umeunganisha, hukumpa Mungu nafasi ya kukujibu. Kweli Mungu anahitaji nafasi? Toa hoja nyingine tu, lakini sio kwamba hujampa Mungu nafasi. Sema labda hukufuata sunna au kwenda kama ulivyokuwa, lakini usiseme hujampa Mungu nafasi. Sisi hapa msikitini kwetu wanasali zaidi ya watu 2000. Sasa kama mtu mmoja hajampa Mungu nafasi, je, hawa wote? Huyo si Mungu tena itakuwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu la tajri alayhi ahkamul ibad. Sisi mambo yetu, hukumu za watu na sio kama alivyo Mola wetu subhana. Mola wetu ni mwingine kabisa. Naam, anamfahamu kila, sio kusema we kabla hujasema Allah anajua mja wangu mwaka 2021 mwaka huo kutakaokuwa na corona atakuja kuniambia hivi, na huko bado haujafika, Allah anajua utakuja kusema jambo fulani. Ilmu Allahi alazim. Siku hiyo tunaambiwa wallahu sari'ul hisab, Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa hisabu. Ikiwa viumbe kutoka Adam mpaka wa mwisho watasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu wahesabiwe, alafu Allah anasema ni sari'ul hisab, hesabu yake itakuwa nyepesi, haraka haraka watu wote watakuwa wamemalizwa. Ikiwa hapa tu tulivyo, tukianza hapa hata kuamkiana tu itafika saa 1 hatujamaliza. Kwa Mwenyezi Mungu viumbe wake wote atasimamisha, atawahukumu, atawauliza, watamjibu, atasema nao. Basi mfikirie Mwenyezi Mungu mkubwa wake. Alafu wewe una wasiwasi na huyu kwamba atakupa au hakupi riziki, mpaka wasiwasi wako huu unapelekea wewe unakuwa mshirikina, wewe unakuwa dhalimu, wewe unakuwa kafiri, wewe kwa sababu tu masala ya riziki yamekuchanganya. Hutaki kusali, hutaki kufunga, hutaki kuishi vizuri na wenzako, kwa sababu huna imani kwamba mimi kweli nitapata riziki. Allah anakuambia la, mimi riziki nimeidhamini mimi, li alaika faridatun wa laka alayya rizqun, wewe ni lazima uniabudu, mimi lazima nikupe riziki, na riziki zangu nawapa wote waja wangu wote niliowaumba. Yoyote ambaye nimemuumba ajue riziki yake iko juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi katika masala ambayo ndugu zangu tuweni na yakini kwamba hayana wasiwasi ni masala ya riziki. Hasanul Basri aliwahi kusema maneno mazuri, akasema alimtu anna rizqi la yakuluhu ghairi fatma'anna qalbi, mimi nimetambua kwamba riziki yangu hatoila mtu mwingine, nitakula tu, nitakula maadamu Allah kaniandikia mimi ni yangu, moyo wangu na moyo umetulia kwa sababu ya hilo. Alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi. Hili ni swala zuri nyeti sana tuwe nalo vijana wetu, lakini tusiache kumtegemea, tusiache kufanya kazi, tusiache kufanya biashara, tusiache kutafuta, kwa sababu hizi ndizo sababu za kupata riziki na ndizo tulizoambiwa tuzichukue hizo, tuzifanyie kazi, kwa sababu mbinguni hakunyeshi mvua ya dhahabu wala fedha, inanyesha mvua ya maji. Maana yake nenda shamba ukalime, nenda baharini ukavune, nenda nenda nenda.
Zote hizi lakini maa tawakkul, uwe na hakika na yakini kwamba sio bahari wala sio shamba wala sio tajiri wala sio mfanyabiashara anayeweza kukidhi mahitaji yangu isipokuwa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Ya Rabbi, tupe katika yale ambayo tumekuomba. Walee watoto wetu, wape taufiki katika tarbia ya kutawakal kama alivyokuwa mtoto yule wa Hatimul Asam. Ya Rabbi, tupe elimu yenye manufaa. Ya Rabbi, tukabalie saumu zetu. Ya Rabbi, tukinge na maradhi ambayo yapo katika ulimwengu. Ya Rabbi, tuondoshee kila yaliyokuwa mabaya, tuletee yaliyokuwa ya kheri na mazuri. Ya Rabbi, jalie nchi yetu yenye baraka katika visiwa vyetu hivi. Ya Rabbi, mpe uwezo Rais wa Zanzibar na hikma na busara aweze kutuongoza katika yale ambayo ni yenye kufurahisha ya Rabbal Alamin. Allahumma mpe siha na afya aweze kuongoza vizuri na hikma na busara. Ya Rabbi, inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir was salamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma innaka ghafurur rahim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka rahimun arrahimul fuqara'i wal masakin farhamna. Allahumma innaka ghaffara dhunubi faghfir lana dhunubana wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ya tawwab tub alayna warhamna wanzur ilayna. Ya tawwab tub alayna wa samihna fima janayna. Ya tawwab tub alayna waghfir lana wa liwalidina birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.